Kabla tujaenda mbali, ulipona pasipo kutumia dawa sickle cell?
Hakuna dawa ya sickle cell. Nadhani hata wewe unajua.
Wewe ulipona ponaje? Kuna mtu alikuombea au kwa njia ya maombi?
Nilipona kwa njia ya maombi, niliombewa kwa njia, nilipona kwa njia ya maombi peke yake.
Ehe, baada ya hapo nini kikaendelea?
Sasa nikawa ni
BMG pamoja daima.
mimi ni Joel Yamo. Nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya Rorya, na mimi ni mtoto wa 10 kwa mamangu mzazi. Na nimebahatika kuoa, niko na mke na watoto watatu.
Okay.
Yes.
Natamani kujua, nilikuwa nafikiria labda kwenye mazungumzo tutasema ni mtoto wa pasta fulani au wa mchungaji fulani, lakini nimeona hujazungumza hivyo.
Hapana, hapana, hapana. Yes, baba hakuwa mchungaji.
Okay.
Yes, wala mama hakuwa mtumishi wa Mungu. Wote walikuwa tu wazazi wangu walionizaa wakuwa kwenye mambo ya huduma sana.
Okay, imekuwa kuwaje mpaka ukaja hapa Mwanza na leo tunaona tumekuja kwenye eneo lako ambalo unatolea huduma?
Amen. Hapana, mimi kwanza nilikuwa ninafanya huduma hizi Nairobi pia nimezifanya, lakini baadaye nimezifanya kule wilayani Rorya, ndipo Mungu akanionyesha nije nifungue huduma hapa Mwanza. Sasa niliposikia hiyo sauti kuhusu jiji la Mwanza, sikutaka kubishana na Mungu, na ndio maana nilichukua hatua ya kuja katika hili jiji la Mwanza, na sasa hivi unaniona niko hapa.
Ndio. Ndio. Okay.
Amen.
Umekuja machinjioni na hapa tumekuta kanisa. Na sijajua kama ni kanisa kweli au ni sehemu ya kutolea huduma. Historia ya hapa na hiki ambacho unakifanya leo hii ikoje?
Amen. Mimi nilipofika Mwanza nilikuwa na mpango wa kufungua hichi unachoona, lakini nilikuja kuanza kama huduma ya kufanyia watu maombi, na nikawa ninafanyia watu, naombea watu. Sasa watu wengi walipokuwa wameponywa wengi sana, wakatamani niwe na sehemu ya kuabudu ambayo ndiyo kanisa. Ikanilazimu sasa nifungue sehemu, na ndio nikafika nikafungua sehemu hili hapa, na watu wakawa ni wengi wanaokuja kufuata deliverance ninazofanya hapa, na wakafika watu wengi sana, na hii ikanisababisha sasa nitaweke madhabahu hapa, na sasa tunamwabudu Mungu hapa kama unavyoiona.
Ndio. Aha. Kwa hiyo sasa hivi hili ni eneo rasmi kabisa ambalo unalitumia kwa ajili ya huduma za kiroho.
Yes. Yes, sasa hapa nafanya kazi ya Mungu, ni kanisa moja kwa moja tunaabudu hapa.
Aha.
Yes.
Bado kumekuwa na maswali mengi. Tumeona hivi sasa kumekuwa kuna watu wengi ambao wanajitokeza na wanazungumza kwamba wanaponya, wanaombea watu, wanapona, na ni kweli tumeona watu wengine wanasema kweli wamefanikiwa katika hili.
Amen.
Wewe unajitofautishaje na watu wa aina hiyo? Kabla tujaenda kujua ni huduma zipi hasa ambazo unazitoa.
Mimi naamini katika miujiza, kwa sababu mimi mwenyewe Mungu aliniponya pia ugonjwa.
Ndio. Okay.
La pia nimeombea watu wengi wamepona, watu wengi.
Ugonjwa gani alikuponya Mungu?
Mimi nilikuwa na sickle cell miaka ya nyuma toka 97, Mungu akawa ameniponya, lakini akaniambia kwamba vile nimekuponya hata wewe utawaponyesha wengi.
Okay. Ndio.
Sasa toka nimefika hapa Mwanza naamini katika miujiza.
Pastor, naomba kabla tujaenda mbali, ulipona pasipo kutumia dawa sickle cell?
Hakuna dawa ya sickle cell. Nadhani hata wewe unajua.
Wewe ulipona ponaje? Kuna mtu alikuombea au kwa njia ya maombi?
Nilipona kwa njia ya maombi, niliombewa kwa njia, nilipona kwa njia ya maombi peke yake.
Ehe, baada ya hapo nini kikaendelea?
Sasa nikawa nimeponywa mpaka leo. Sijawahi meza vidonge, sijawahi kwenda hospitali nikalazwa. Mimi ndio naenda kuombea watu.
Kwa hiyo hapo sasa hivi sickle cell hauna, kwa sababu unavyofahamu sickle cell ni ugonjwa ambao hauponi.
Sida, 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 sida. Uponi, nikapona.
Kwa hiyo sasa hivi uko salama kabisa.
Niko salama na nina ushuhuda huo.
Huu uwezo wa kuombea watu uliupata, ulioteshwa au ulirithi? Na ndio maana unakumbuka kule mwanzoni nilikuuliza swali kwamba pengine nilijua labda umetoka kwenye familia ya kichifu au umetokea kwenye familia ya watu ambao wanaombea, ulioteshwa tu hili?
Hapana. Hii ni karama ambayo Mungu anaweka kwa mtu.
Sawa.
Mimi Mungu aliniambia kwamba nitaombea watu na watapona. Sasa yale ambayo yanatokea hapa kweli ni mambo mengi sana ambayo hata mimi ninashangaa.
Ndio.
Hata vile nilikuwa nafikiria si kama vile naona. Maana nina watu wanatoka hata nje ya nchi hapa wanakuja katika madhabahu hii kuombewa. Na tumeona mambo mengi.
Ndio.
Brother, kuna watu wengi wamepokea Mungu hapa. Watu wamemwona Mungu katika upande wa deliverance toka tumeanza hapa.
Tokea umeanza, mimi nikikutazama, pengine unaweza kukutana barabarani hapo nikakupuuza au nikakudharau.
Yes.
Haujawahi kukutana na vikwazo vya namna hii katika utoaji wako wa huduma?
Vikwazo vya
Kwamba labda mtu akudharau kwa namna unavyoonekana?
hizo zipo kwenye huduma.
Ndio.
Kwa mfano nchi kama Tanzania wahubiri hawapewi kipaumbele.
Ndio.
na watu wanawaona kama watu wa kawaida tu. Sasa madharau kama hizo ni zipo.
Sawa.
Kuna nchi zile ambazo mtu anapojitambulisha kama mtumishi wa Mungu anaogopwa, lakini kwa Tanzania kuna madharau hizo bado zipo katika nchi kama hizi ambazo uamsho wa neno la Mungu haijawa juu sana, lakini hata hivyo bado tunamhubiri Yesu.
Ndio. Tanzania kama sehemu ya dunia nayo pengine imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa tunaona tuna watu ambao kama ninyi mapasta ambao mnawaombea watu na kweli tumeona wengine wakipona.
Yes.
Ni huduma zipi ambazo wewe kwa sasa unazitoa hapa ambazo tunaweza tukasema watu wanakuja? Kwa sababu nimebahatika kuingia huko ndani, mtazamaji utakwenda kuona huko ndani kuna sehemu ambayo mimi nimeiona, nimeona na utofauti kidogo, atakuja kutueleza ni huduma zipi ambazo watu hapa ambao tunasema wamepona na ni kwa maombezi.
Oh, watu wengi wanapona kwa sababu mimi kwanza najua uwezo wa Mungu. Na Mungu aliponiambia kwamba ninakutuma watu wengi watapona kwa mikono yako, hiyo nimeshuhudia. Tuna ushuhuda nyingi sana. Nina watu ambao wamepona kansa, nina watu ambao wamepona kisukari, nina watu ambao wamekuja watu wa kila aina. Kuna makopo nikianza kukuonesha za vidonge ambazo watu wameleta hapa ni nyingi sana. Sasa tumeona watu wakiponywa, watu wamekuwa wakifanyiwa deliverance, watu wenye mapepo, watu waliorogwa, tunatoa watu uchawi. Mambo makubwa tunaona hapa. Mengine hata naweza nikashindwa nisieleze, lakini kwa kweli tunamuona Mungu. Tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa hapa. Hakuna injili yoyote ina gharama yake. Kwa sababu hapa unapoiona nalipa umeme, nalipa shamba, nina watendakazi, natumia vyombo vya injili, hizo vitu nanunua.
Ndio. Aha.
Sasa unaposema gharama sijaelewa unamaanisha gharama?
Kwa maana ya labda mimi labda ninasumbuliwa na kitu fulani na nikaja kwako pasta, naumwa na ninahitaji maombezi yako, labda kuna gharama zote ambazo natakiwa nizitoe.
Hakuna gharama ambazo sisi tunachukua kwa watu.
Aha.
Yeah, wewe ukitoa sadaka utatoa sadaka kama mojawapo ya kusapoti injili, lakini hatuna kiwango chochote tunachochukua katika neno la Mungu.
Kwa hiyo aha. Naomba unisaidie jambo hili pasta.
Yes.
Hakika mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninafurahishwa kuona tunaanza kuzipata huduma hizi na kuwaondoa watu kwenye ile mitazamo ambayo wapo nayo kuhusiana na masuala ya imani.
Amen. Yes.
Lakini pamoja na kwamba tuna makanisa mengi, tuna misikiti, tuna watu wengi ambao wanafanya miujiza, lakini miujiza hii watu bado wameendelea kuifananisha na imani za kishirikina.
Yes.
Hili likoje Pastor?
Unajua mambo ya miujiza ni mambo ya imani.
Na
Sasa mtu asipoamini miujiza anaweza akaamini upande mwingine. Maana kuna Mungu na kuna shetani. Na hatuwezi lazimisha, wote wako kazini.
wote wapo kazini.
Hatuwezi tukalazimisha watu waamini Mungu.
Na
Kuna watu wa shetani. Lakini pia kuna watu wa Mungu ambao hata ufanyi nini hawataamini mambo ya shetani. Wale ambao wanaamini Mungu tunawaeleza kwamba kuna Mungu juu mbinguni, anaokoa, anaponya na anatakasa.
Sawa.
Sasa hao tutawahubiria Injili.
Naam, naam. Aha.
Amen.
Pastor, nataka turudi kidogo kwenye upande wa familia yako.
Yes.
Familia yenyewe ina kwanza ilipokeaje hili baada ya wewe kukuona ni mtu ambaye umebarikiwa huu upako?
Hakuna, wamefurahi tu kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Aha, wanakupa support.
Wameokoka, wengi wao wameokoka, wananipa support. Familia yangu ni watu waliookoka.
Naam.
Yes, ni watu ambao wanajua Mungu.
Kwa sababu
Na hawawezi shangaa, wanafurahi kwa sababu wanajua haya vitu yanakuaga kwenye mtu anapotumika ni vitu ambavyo vimo.
kwenye vitabu vya dini tunafahamu kuna mtu anaitwa Tomaso.
Yes.
Yeye huyu hata hakuamini kwamba huyu ni Yesu.
Ni Yesu.
Akasema mpaka nimshike nijue ni yeye.
Kweli.
Hili halitokei kwako Pastor?
Linatokea, linaweza likatokea, lakini kwa wale ambao wamekuja hapa, wamekuja wakathibitisha kwamba kweli kuna Mungu anayejibu hapa. Huko nje sijui, lakini wanaokuja hapa wanafika tu wanasema kweli kuna Mungu anayejibu hapa.
Tunategemea labda wewe kama hivyo pastor labda uwe na mabodyguard, uwe na walinzi, uwe na nini.
Amen. Amen.
Ili vipi?
Mimi sitaki hayo. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Hata natembea tu kwa miguu. Si umeona nimekuja hapo tu. Sina bodyguard yoyote na sitaki nifike huko. Nitahubiri tu Injili ya Yesu Kristo bila shida aina yoyote.
Aha.
Amen.
Matarajio yako ni yapi kwa hizi huduma ambazo unazitoa Pastor?
Kile ambacho tunasema kwamba tunatamani watu wajue Mungu. Watu wakijua Mungu hawatadanganywa.
Leo watu wanadanganywa. Biblia inasema katika Hosea 4:16, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa. Naam.
Maarifa ikikosekana ambaye ni Mungu, utadanganywa tu. Utadanganywa nyoka ni samaki, wakati nyoka si samaki. So watu wajue Mungu. Lakini cha pili tunamwambia mimi Mungu aliponileta hapa, amenileta kwa sababu ya matatizo ya watu kiroho na kimwili. Wale ambao wanasumbuliwa na maradhi, wanasumbuliwa na mambo ya uchawi, wanasumbuliwa na laana aina yoyote, jamani wakuje hapa wafanyiwe maombi.
Aha.
Amen.
Na maombi haya ni bure kabisa.
Ni bure kabisa.
Watazamaji, kama ambavyo mnamsikia Pastor Joel Yamo anakuambia kama una tatizo lolote ambalo linakusumbua la kiafya, unaweza ukafika hapa na ukafanyiwa maombi na mwisho wa siku utapona. Ametuambia kuna watu ambao wamepona, ambao wanadhani mtazamaji utakuja kuwaona hawa watu ambao wamefanikiwa kufika hapa na kupata huduma hiyo na wamepona, na hao ndio nafikiri watakuwa mashuhuda wetu kwa hiki ambacho anakizungumza Pastor. Kuna watu ambao bado hawaamini kwenye haya masuala ya miujiza pamoja na pengine kuponywa kwa kupitia neno la Mungu.
Yes. La Mungu, okay.
Ni nini ambacho unaweza ukawaambia ambao wanakutazama sasa hivi?
Kile ambacho tunaweza tukasema ni kwamba hakuna siku ambayo sisi tutaweza kwenda mahali waliko. Mtu achukue hatua ya imani kuja hapa. Mtu akifika hapa, ndio maana hapa kwetu kuna sheria. Hapa ukifika unazima simu kwa wale ambao tunafanyia maombi. Na hata sasa hivi tumefika mbali, tumefanya magodoro make tunakuwaga na wagonjwa. Wale watu ambao wanalala hapa, ambao tumeshaanza kutafuta ma rooms za wao kulala. Sasa ukifika hapa ukizima, unazima simu, lakini pia unafuata kile kuhani anataka.
Okay.
Usije hapa na mawazo yako.
Okay.
Unafuata yale ambayo kuhani anataka.
Anataka uyafanye.
Ukifika hapa basi utapewa maagizo.
Okay.
Na ukikaa makini, hakika baada ya kuhudhuria katika semina hii na maombi yanayoendelea, basi hakika utamwona Mungu.
Tunakanyaga maji, maana tumeona kuna baadhi ya maeneo watu wanapata mafuta na wanakanyaga maji.
Hatujengi sana kwenye dhana la maji, lakini inategemea na Mungu ameongea kuhusu nini.
Okay.
Mimi naoshaga watu miguu hapa.
Ndio.
Mungu anaponiambia nioshe watu miguu, ninafanya huduma hizo hapo.
Sawa.
Lakini pia kuna wakati Mungu ataninenea nimwekee tu mtu mkono.
Okay.
Kuna mama mmoja ametoka Mbeya ambayo tumemwombea juzi hapa na hatukumuosha miguu.
Ndio. Okay.
Lakini tulipomuombea ikamalizika siku chache akapiga simu na akaja kushukuru Mungu kwamba yeye ameponywa. Tumeona ushuhuda kama hizo nyingi sana. Sasa Mungu hafanyi muujiza kwa aina moja.
Okay.
Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Haimaanishi kwamba atumie maji, atumie nini, chochote Mungu anaweza akatumia. Na kuna wakati Mungu anaweza akahubiriwa bila maji yoyote na bado akatumika kwa sababu yeye ni Mungu.
Aha. Aha.
Amen.
Ratiba za ibada hapa zikoje, Pastor?
Ibada zetu zinaanza siku ya Jumapili majira ya saa 2 mpaka saa 6. Tunakuwa na maombi ya kuvunja nguvu za giza ambayo inaanza saa 2 mpaka saa 3.
Naam. Sawa.
Lakini hata hivyo tunaanza ibada yetu saa 3 za Sunday School na hatimaye tunakuwa na ibada ya neno majira ya saa 5.
Okay.
Inapofika saa 6 tunakuwa ni mwisho wetu wa ibada.
Aha.
Lakini tena tuna ibada ya miujiza ambayo inaanza jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni siku ya Jumapili.
Aha.
Lakini pia tuna ibada za katikati za wiki kama Jumatano na Ijumaa majira ya saa 10 tunakuwa kwenye ibada za maombi hapa.
Watazamaji sasa hivi ambao wanakutazama wanatamani sana kufahamu kwamba kama mtu anataka kufika kwenye eneo hili pengine kuja kupata huduma au inawezekana hayupo hapa Tanzania na anataka kupata huduma zako, kwa sababu watazamaji wetu wapo zaidi ya Tanzania, nini wanaweza kufanya?
Yes. Watu wanaweza wakapiga simu na wanaweza wakapiga simu zetu tukawaelekeza kwa njia ya simu wakafika hapa na wakafanyiwa deliverance.
Naam. Aha.
Yes.
Kwa hiyo namba hizo za simu zinaweza zikawekwa hewani.
Namba zipo na ya zipo namba.
Zinaweza zikawekwa hewani.
Yes, zipo, tunaweza tukazitaja.
Naam.
Namba yetu ni 0788 927676, 0788 927676. Lakini tena kuna lingine la Voda ambayo ni 0744 46 36 36.